Mtazamaji, hizi ni ripoti za moja kwa moja kutoka hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, mahali ambapo kwa siku ya leo tunapata kuona fursa ya bomba hizi ambazo ni bomba za kuweza kuwezeka taa za barabarani ambazo zinafungwa kuanzia hapa kuelekea maeneo ya Dochi, ambapo ni eneo la siku nyingi kuwa na giza, lakini leo hii nuru imefika na moja kwa moja ni usalama mkubwa unaongezeka hapa, ambapo ni kuhakikisha kwamba mtu anaweza akasafiri ama akatoka hapa kuelekea Dochi na maeneo mengine usiku bila wasiwasi wa namna yote ile kupitia upatikanaji wa taa ama mwanga mahali hapa. Na hizi ni taa ambazo zinaweza kufungwa kuanzia sasa hivi tunavyozungumza hapa, licha hali ya hewa ambayo kwa sio rafiki sana, lakini ni uhakika kwamba serikali imedhamiria kuweza kufanya hilo, na sasa tunaaminishwa kwamba mambo yatakuwa vizuri kabisa, yatakuwa BN. Nyuma ya kamera yupo rafiki wa Fedha, lakini nikwambie kwamba kila kitu utakiona kama ambavyo inatakiwa, na moja kwa moja kama nilivyokuonyesha bomba hii ambayo inakwenda kuinjikwa hapo baadaye. Baada ya kuweza kumaliza mtiririko mzima, utapata kuona taa hizi zikiwa zinawaka moja kwa moja kutoka maeneo haya ya Lushoto, Tanga, Tanzania. Kaa na sisi, baki hapo kwa ajili ya kuweza kupata updates moja kwa moja kuanzia. Naam, baada ya kuweza kuona hali halisi ya ufunguaji wa taa hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, taa za barabarani ambazo ni kwa ajili ya kuweza kuweka nuru. Sasa tunakutana na wafanyabiashara wa biashara ya bodaboda, na huyu ni mmoja wa wafanyabiashara kutoka hapa maeneo ya Lushoto, Tanga, Tanzania, na tunatamani kujua kutoka kwake kwamba taa hizi amepokeaje ujio wa taa hizi, lakini pia anaona nini ambacho kinaweza kuwa ni manufaa ya taa hizi. Bwana, mambo vipi?
Fresh, mambo ni aje?
Bwana, safi kabisa. Bila shaka mtazamaji angetamani kujua jina lako. Jina nani?
Naitwa Yusufu Hasani Magwalu.
Yusufu Hassan Magwalu. Moja kwa moja mtazamaji anatazama sasa hivi kupitia chaneli hii, na tumeona shughuli ya kuweza kufungwa taa hapa Lushoto mjini katika barabara hii. Je, nini ambacho umekipokea ama umekiona kupitia ufungaji wa taa katika mazingira haya?
Mimi kwangu ni jambo la furaha kwa sababu ni jambo la maendeleo kwenye mji wetu, sababu ni vitu ambavyo tunaviona tu kwa wenzetu, lakini sasa hivi nasi tunapata taa za barabarani, yani kitu ambacho kinakuwa ni salama zaidi kwenye kipande hiki cha hapa mjini mpaka kufika Dochi. Kwa hiyo hata ile nahisi kuna yale mambo yetu unajua ya ubakaji kukaba. Kwa hiyo nahisi ile pia itakuwa inapungua, hata watu ambao wanaweza kutembea kwa mguu au sisi pia kuna wakati unapata emergency, taa imezima ya pikipiki, lakini ukawa una uwezo wa kufika hapa mpaka Dochi au kurudi mpaka kijiweni kwako na ukapata msaada zaidi.
Naam, labda kabla ya kuweza kufungwa kwa taa hizi za barabarani, ni kipi ambacho kilikuwa kinatengeneza mazingira yasiyo rafiki katika biashara yenu?
Ni mfano umeme pia ukiwa umekata hapa mjini. Kwa umeme ukiwa umekata, ina maana hapa maeneo ya mjini barabara nzima inakuwa inakiza. Lakini kwa sababu taa hizi hazihusiani na swala la umeme, kwa hiyo bado mjini patakuwa panaendelea kung'aa hata kama umeme umekata.
Sawa, kuna watu wa namna mbili. Kuna watu wanaopenda maendeleo na watu wasiopenda maendeleo. Sasa kwa wale ambao hawapendi maendeleo, taa hizi zikifungwa wanaweza akaingia katika upande mwingine wa kwenda kuharibu hapa na pale. Je, unawaambia nini watu kama hao?
Wale watu ambao watazipiga hata mawe hizi taa, maana hata kuna vile vioo vilivyowekwa barabarani, kuna wengine wanavipasua. Kwa hiyo mtu wa design hiyo inabidi achukuliwe hatua kali za kisheria.
Labda mbali na taa ambazo zinafungwa, umezungumzia bani nzima ya vioo ambavyo vimewekwa barabarani. Vioo hivi vinahusiana na nini?
Vioo hivi vimewekwa baadhi ya maeneo yenye kona kali, kwa sababu hizo kona unapokuwa unakata huwezi kumuona kwanza anayetokea upande wa pili na anayetokea upande wa pili hakuoni. Ila kile kioo mahali kilipowekwa ni kwenye katikati ya kona. Kwa unapotizama kile kioo unaweza kumuona mwenzio yoyote ambaye anapandisha au anashuka. Kwa hiyo kisha kuwa umeona, kwa unakuwa una tahadhari zaidi, unatembea mwendo mdogo ili muweze kupishana, usisababishe ajali yoyote.
Ukapewa fursa ya kukutana na mbunge wa jimbo hili la Lushoto, Mheshimiwa Shekilindi. Je, labda ni kipi ambacho unaweza kumwambia mbali na kuweza kufungia taa kuanzia hapa kuelekea mtaa wa Dochi? Kipi kingine ambacho unaweza kumwambia kuhusiana na miundombinu hapa Lushoto?
Kitu ambacho naweza kumwambia kwenye taa, nitashukuru amefanya vizuri, ila miundombinu kama unavyoiona barabara yetu bado. Kwa sababu kwa kipande hiki cha mjini mpaka kufika njia ya hospitali bado ni changamoto, na kile kipande kidogo cha pale Mbula kwa bado barabara haijatengemaa. Kwa kama wameanza kwenye taa, hizo taa basi zitumike nazo kutengenezea barabara hata mchana na usiku, kwa sababu taa zitakuwa zinawaka.
Sawa sawa. Sawa, bwana, huyo ni Yusufu akiwa anazungumza kutoka hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, na nimekuambia kwamba moja kwa moja ni kuweza kuona ile fursa ya taa ambazo zinafungwa hapa Lushoto mjini, lakini ni taa za barabarani ambazo nia na dhumuni ni kuweza kuangaza maeneo haya ambayo yalikuwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa mwanga nyakati za usiku, ambapo ilikuwa ni source ya mambo mengine ambayo sio mazuri kabisa kwenye jamii, lakini leo solution imepatikana, ambayo leo mwarobaini umepatikana, na nikwambie tu kila kitu utakipata kutokea hapa moja kwa moja. Endelea kubaki na sisi, Mungu akubariki sana, asante sana.